Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Nazungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na jamii yetu, mustakabali wa ndoa zetu, watoto, ili kuweka jamii iliyo safi kabisa. Mimi jina langu Asha Haji, sambamba na mtangazaji mwenzangu Salum Othman, tunaye mkurugenzi kutoka idara ya maendeleo ya ustawi wa jamii na wazee, Mwalimu Hassan Ibrahim, mpiga picha Ali Ami Hassan almaruf Ali Shah.
Ko pale masjidi pale Mwembe Shauri,
Masjidi Mushawwar.
Masjidi Mushawar, kuna mtu mmoja kidogo na nafasi nafasi huku serikali akaniambia bwana, sio kwamba wote wakisikiliza kipindi hiki wengine tunafungua redio zetu na wake zetu. Hapana, sisi wengine ndo tunaitwa hasa. Salamu za kwako hizo, jina simtaji.
Anaitwa asikilize, eh?
Anaitwa asikilize. Kwa endelee kusikiliza.
Na hiyo yote ni katika kujenga.
Naam.
Leo msikilizaji, tunaendelea na mada yetu tabia za wanandoa zisizo za kawaida, ikiwa leo ni sehemu ya 8.
8.
Leo ni sehemu ya 8. Mwalimu Hassan, karibu sana.
Labek. Haya, asante sana.
Hatunyima nini huko?
Huku na kunyimeni furaha tu ya kumtimiza miaka 4 Mheshimiwa Rais na kuzindua vitu kede kede.
Wanasema nyumba ikiwa na amani furaha haitafutwi.
Ndio.
Zanzibar tuna amani, kwa hiyo furaha sisi hatutafuti. Tukiamka tu sisi tunacheka.
Sawa kabisa. Basi haya tunaanza. Timu. Katika hii sehemu yetu ya 8 tunaangalia ni jinsi gani sasa malezi mabaya ya mke na malezi mabaya ya mke au mume yanavyoweza kuharibu ndoa. Hayo malezi mabaya tangia utotoni ama vipi?
Asante sana.
Utatuelezea zaidi Mwalimu Hassan.
Haya, asante sana. Tukisema malezi mabaya tunajumuisha vitu mbalimbali. Malezi mabaya kwa mtoto yanahusisha zaidi na udhalilishaji, yanahusu zaidi na unyanyasaji wa mtoto yule, na tunaangalia katika maeneo mbalimbali. Mtoto yule katika umri wake mdogo, iwe anafanyiwa nyumbani, iwe anafanyiwa skuli, iwe anafanyiwa na majirani, basi mtoto huyo mambo hayo yatamuathiri baadaye. Na kuna topic maalum kule tunasoma child trauma. Iko siku tukija kufanya mada tupu za saikolojia bila kutizama mambo ya ndoa, tutakuja kuyaona kwa undani sana, lakini kwa leo tutatoa kwa mukhtasari tu. Tukisema malezi mabaya yanahusisha mtoto wakati mwingine kukatiliwa kihisia. Mama na chakula changu kiko na mtoto wewe ushikerere, mniondokee mie. Sio mtu basi kitu kidogo kashunwa, toka, ondoka. Na katika watu wanaongoza kuwakatili na kuwanyanyasa watoto kihisia ni mama zao.
Katukanwa. Eh?
Wenyewe.
Mama zao wenyewe.
Kwa nini?
Na ukatili wa kihisia ni mbaya zaidi kuliko ukatili wa kimwili wakati mwingine. Ukatili wa kimwili unaweza kumwambia mtu kofi ikawa basi. Ukatili wa kihisia, yale maneno unayompa yanakaa kichwani kwa muda mrefu sana.
Mrefu.
Yanaganda.
Ndio.
Achana na hiyo, kuna ukatili vile vile tunasema ile child neglect, mtoto kutelekezwa kihuduma, na zaidi mtoto anapokaa second home. Second home manake baada ya mama na baba akapelekwa sehemu nyingine. Inawezekana kule analishwa vizuri, hapigwi, anatunzwa vizuri, ulezini, hapati shida yoyote, lakini hayuko mama, hayuko baba, akaenda kwa shoga yake, mama nataka hichi, au watoto wanarudi, mama huyo, mama huyo, wake yuko huko.
Akapelekwa ulezini. Uko mbali.
Au wakati mwingine bibi anaweza kawa na mgomba kawaida tu, yule mtoto anajua kwa kuwa hayuko mama yangu tu. Yale tunayoona ya kawaida, lakini believe me or not, yale yana athari kubwa katika maisha ya mtoto. Nini kinatokezea? Moja, mtoto yule kama atapata unyanyasaji huo wa kutelekezwa, wa maneno kihisia, wakati mwingine wa vipigo vya mara kwa mara, ana lose self esteem katika maisha yake toka yuko mdogo. Hajithamini, anajiona yeye wa kawaida, anajiona mimi sina bahati, anajiona mimi sipendwi. Hali hii ndio inapelekea sasa complex trauma katika maisha yake. Nikisema trauma, manake ni ile pain ambayo mtu anaipata baada ya hali fulani kutokezea. Iko simple, jambo limetokezea likakuumiza siku mbili, iko complex lile la muda mrefu.
Sasa nini kitakachofuatia katika mahusiano yake baadaye? Huyu mtu anakuwa ana shida, awe mke awe mume. Kwanza ni mtu ambaye katika maisha yake anakosa insecurity, anakosa usalama. Usalama kivipi? Kujiamini. Kwa vile huku kishatendwa mambo mengi, ana hata kwa sababu ubongo huu kuna sehemu ya hisia, kuna sehemu ya fikra ambayo hiyo ndio inatawaliwa na logic. Kufikiri jambo kabla halijatokezea. Ukiwa unafikiri sana jambo kabla halijatokezea, inakusaidia kupata coping skills. Coping skills ni ile hali ya mtu kumudu hali inayotokezea. Mtu kakasirika jambo kidogo, umerudi kama kawaida, umecop. Lakini aliyepata complex trauma toka udogoni anapata kile eneo la kufikiri sana, ufanyaji kazi wake unakuwa mdogo sana, hisia ndio zinakuwa zinatawala zaidi, na hisia zenyewe zenye maumivu ambayo toka mdogo. Hali hii inaweza kumletea mambo yafuatayo katika utu uzima wake. Kwanza, anakuwa ni mtu tunasema intimacy barrier, anapata kikwazo kikubwa katika mahusiano yake. Hata umfanyie vipi huyu atasema huyu mume ama mke hanipendi. Ndo hapa unapata watu wenye gubu lililopindukia, watu wenye wivu uliopindukia. Pili, the issue of trustship, swala la kuamini. Hamwamini mtu katika maisha yake yote baadaye, kwa sababu huku chini alikoseshwa imani, hamuamini mtu yoyote wala hakuamini wewe.
Amevurugwa,
Sasa kama hamuamini mtu yoyote ni nini? Anakuwa mbishi na ukaidi, hata kama jambo linakuwa sahihi, anahisi kwamba wewe akikukubalia tayari amekupa ushindi na yeye atakuwa amedhalilika.
kwa hakubali, Du,
Hakubali. Umeelewa vizuri eh?
Ndiyo.
Changamoto nyingine wanapata tunasema emotional regulation, yani kitendo chake cha kucontrol hisia zake, kudhibiti hisia zake inakuwa shida. Ndio tunazaa kitu kinaitwa emotional dysregulation. Kinini? Unaweza ukakaa naye vizuri hapo hapo akani mnazungumza vizuri vizuri tu, basi maisha ndio hivi, mkacheka.
Panageuka.
Dakika chache katoka nenda msalani, we mume wangu, huo mlango ndio umewacha wazi ni na itakuwa saidi huyu mtoto kapigwa magumi, hafla kabadilika.
Unajiuliza, kwani huyu sasa hivi tunazungumza hapa?
Ilikuwaje?
Complex trauma. Lakini chengine tunasema wanapata codependency. Codependency ni nini? Codependency, unaishi maisha yako pengine kutokana na pain za utotoni mpaka huku ukubwani, unazungumza na mumeo ama mkeo, si wa kawaida ndani, unaona hapana, huyu bado hajaeleweka. Utapiga kelele maksudi watu wasikie nje, wahisi kwamba kumbe mumewe ndo mwenye matatizo, sio Asha. Kwa hizo kelele ukisikia wakati wa ugomvi, si kwa sababu nyingine yoyote, kuwafanya watu wajue kama mimi sina matatizo, mwenye matatizo mke wangu au mume wangu. Ndo watu wanapeana mazogo huko, na ndo watu wengine wanafunga mtaa mzima.
Na mawio tena.
Lakini kibaya walicho nacho hawa watu tunasema kwamba wana immediate pleasure. Wakati mwingine inaweza kuwa anafanya hivyo kwa hasira, akitulia tu anaanza kujishtukizia, hii nililolifanya mie silo. Ndo pale watu hawa wanaongoza kutundika talaka, kwa sababu hawajiamini. Ukifanya hivi ndo talaka yako.
Sawa sawa,
Hawa wanaongoza kurekodi, anaweza akaacha kidude chake cha kurekodi ajue mkewe kazungumza nini.
Anaficha.
Ukiona wimbi kubwa la sasa watu, na ukisikia kuna mtu hata hii migogoro iliyotamalaki ya simu, simu hataki kunipa, toa password, toa ni, usipate tabu wewe.
ana kiwa cha ndani.
Rudi katika historia za watu hao, wana feel insecure. Kwa hiyo hili wimbi si la kuwatelekeza watoto kwa mama, kwa bibi, wakati mwingine sijui baba kuwatelekeza, matokeo yake yanakuwa ndo haya. Sasa chengine wanakuwa na wrong decision, kwa vile uwezo wao wa kufikiri mdogo, maamuzi yao yanakuwa si mazuri. Na katika cha kushangaza sasa, watu wenye complex trauma pamoja na shida zote walizo nazo, si kama hawapendi, hawajiamini tu. Sasa inafika wakati mwingine si hasha mtu kuchukua hata simu ya mkewe akiwa na wasiwasi na mtu tu akaanza kuzungumza, vipi Salum, hujambo, I miss you. Anayetuma meseji zile ni mume, anasema namtizama mke wangu, nikifanya hivi atarespondi vipi? Au mke atatafuta hujambo, sijui nani, au atatazama leo kawasiliana na nani mume wangu.
Maneno hayo.
Jamani, hizo hali ni hali za changamoto za saikolojia.
Sio ile lugha chunga mzigo wako.
Lakini jengine, sio lugha hizi. Lakini jengine watu hawa wanaongoza vile vile. Ukisikia kwamba mtu anamroga mume, sijui anamroga mke, sijui anafanya nini, ni ile ile kutojiamini na kutomwamini mwenziwe. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake hawa hawafanyi vizuri kwenye ndoa, maskini. Matokeo yake wasuluhishaji wa matatizo yao wakati mwingine, kwa vile chini hawakupata watu wa kucomfort, hata huku juu anatoa maamuzi mwenyewe. Na wanaume wengi wanaacha mara kwa, lakini ni wanaongoza kwa muhalili. Nishamwacha kwa hiyo, mmekaa nimefikiri watoto na hisi napata tabu, kwa hiyo tufanye utaratibu gani sasa turejea? Kwa sababu mimi nimempa talaka tatu, lakini nimezitoa kwa pamoja, kwa hiyo shehe si inahesabika sawa sawa na moja.
Watu wanatafuta mechanism.
Lakini jengine unaweza ukakuta hata mazungumzo yenu ya kawaida, najua mie sina bahati, mimi sipendwi, usimenioa tu kwa bahati mbaya. Umeelewa vizuri eh? Lakini ukirefer that is complex trauma. Kwa hiyo nataka kurejea tena historia zetu za maisha na mikiki yetu, na huku kuona tunalea sana kwa matusi, kwa kejeli, kwa vipigo vilivyopindukia.
Zinatuhukumu.
Na wengine ukisema wanasema kwamba huo uzungu huo, mnatusomesha uzungu tu, Mswahili analelewa, Mswahili sio punda.
Sawa.
Na yeye huyo anakuambia hivyo, mtizame yeye mahusiano yake na watu wengine. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, hizi mada za psychology tukimaliza package hii Sheikh Salum, nataka niwaambie tutasoma moja moja disorder zote, eating disorder, sijui speaking disorder, zote.
Sawa.
Mungu atupe uhai tu inshallah.
Inshallah.
Naam.
Amin.
Kuna kingine huwa kinatokezea Mwalimu Hassan.
Naam.
Mke ulizungumza pale, mke kumroga mume au mume kumroga mke. Ni kitu ambacho ukisikia unaweza ukashangaa. Yaani hawa wanapendana alafu wanarogana vipi? Lakini wakati mwingine hilo kubwa la kuroga. Wakati mwingine mume au mke anapenyeza maneno kwa mwenziwe. Hiyo wanaita, sipendi ile neno kulitumia, maneno mabaya. Maneno mabaya ya kugonganisha watu vichwa, kuchonganisha, ili kugombana na jamaa zake wakati mwingine au ndugu zake, hata kutowasaidia vile.
Yes. Kwa maana yeye anatia kama chokochoko hivi kugombanisha mwanamke, wewe sio?
Ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamume.
Yes. Hiyo ni impact hiyo hiyo ya complex.
Au mwanamume hawezi kufanya.
Ni athari mwanamume anafanya, ni athari ya complex trauma. Unajua unapopata changamoto hizi za makuzi na malezi, manake unapata feeling of unknown, hisia za kutotambulika, hisia za kutojulikana, hisia za kuhisi hupendwi. Unatumia nguvu kubwa kuharibu sehemu ili wewe uonekane mwema, nayo ni athari ya matokeo hayo hayo.
Ndiyo.
Kwa anaweza akatokezea mtu akaingia katika familia, mke akaleta chokochoko akakugombanisheni nyote, either anatoka katika familia ambayo dysfunctions, au kutengeneza mazingira mume awe anamtizama yeye zaidi kuliko hata ile familia yake, na vice versa.
Yapo hayo.
Wakati mwingine hata hao mawifi wakwe inawezekana nao wamepitia hayo, wakamdeprive yule mkwe wao au wifi yao ili aonekane yeye si lolote si chochote.
Si chochote.
Sasa hayo yote yanazaa choyo. Choyo ndio kinachopelekea hali hiyo. Hayo yote yanazaa fitina, ndio inapelekea hali hiyo. Hayo yote yanazaa na unafiki, ndio unapelekea hali hiyo. Lakini narejea tena, asili yetu ndo kule kule, makuzi na malezi ya yetu.
Malezi.
Na ndiyo maana sasa wakati mwingine tunatakiwa tutizame sana watu ambao tunaamua wenyewe, wewe umepata maisha ya tabu, basi na mimi nimepata maisha ya tabu, basi tutakop, tutafarijiana. Wewe kama hamkupata ndoa hiyo, ile tunasema kwamba pre-marriage counseling na kusimamiwa vizuri ndoa hiyo, mtagombana kila siku.
Mapema.
At least mmoja awe na healthy relationship, anaweza kumsaidia mwenzio, kwa sababu ukipata healthy parenting, emotional stability yako, kiwango chako cha kuhifadhi hisia zako kinakuwa kikubwa, utamsaidia mwenzio. Akibwatuka, basi nyamaza.
Unamtuliza.
Hebu tuje Mwalimu Hassan.
Umenifahamu hapo hapo kidogo. Lakini akibwatuka na wewe unasema tutakula sahani moja, umeelewa vizuri, hamtoboi.
Du.
Na wakati mwingine hata hii dhana ya utiifu wa wanawake, dhana ya utiifu wa wanawake vile vile haitokani tu kwa sababu mume anampenda. Dhana ya utiifu ya mwanamke inatokana vile vile huku chini anako Inawezekana mwanamke ana dini nzuri tu, kasoma vizuri tu madrasa, lakini majibu yake ukablock.
Toka. Kafinyangwa vipi?
Wakati mwingine mimi napata lawama za mume wangu, mie shekhe vo anaswalisha lakini ananitukana hivi. Namwambia tena turudi kwenye historia ya na kansela mzuri. Unapompelekea tatizo hakwambii tu basi ufanye hivi, anauliza historia yako, genogram. Akijua historia yako atajua unayoyapitia na aone namna gani ya kusaidia. Na wakati mwingine kwenye couple therapy anaomba basi mwite na mwenzio, mumeo, mnakuja anakusimamieni na ndoa inaenda vizuri. Na watu hawajui tu, mnapoenda vile mume na mke, wallahi thumma wallahi, watoto wenu mnawavuruga kila chochoro, na wao wanakuwa watoto wabaya. Na mrithi vipi sasa? Anazidi.
Anazidi.
Naam, Sheikh Salum, uliza hiyo.
Mrithi anazidi.
Nilikuwa na vitu viwili. Kimoja ile swala la kugomba hilo. Kimoja kuna nyumba moja ilikuwa napita, si tuko nje tu tunapita hivi. Mume ndo anamwambia mkewe, huyo akigomba huyo, yani ana maneno yale makali yale. Anasema akigomba huyo mpaka umeme unakatika. Yani anamwambia mkewe.
Mume ana
Yes.
It was a true story. Yani ni kitu cha ukweli kabisa. Nini maana yake? Yale maneno makali sana.
Maana ya
makali.
Lakini kiuhalisia, tuache uzungu, tuache utaalamu, kihalisia kabisa.
maneno yes.
Mtu anaingia ndani ya ndoa, yani panachafuka ghafla kwenye familia.
Ndio.
Ikiwa mke, mara nyingi wanasema ni wanawake, akiingia na wanaume pia ipo ndani tafrani, kama akakuta watoto hawaelewani tena, watoto wa mwanamume aliwakuta pale wa mumewe, ndugu jamaa, marafiki, tafrani.
Ndi tafrani.
Tusizungumze kiuzungu, kiutaalamu sana, kiuhalisia.
Hapa kwanza hatuzungumzi, no. Hapa hatuzungumzi kiuzungu.
Yanakusudia kitaalamu nakusudia.
Maneno haya ukirifaa katika tarbiyatul islamia, Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mtume, haya ndio yale yale anayoelezea.
Sana.
Au wana saikolojia wamekopi tu.
Sawa sawa.
Hata tamaduni zetu ukizitizama huko nyuma ndo haya haya tuliokuwa tukifanya. Sasa hivi tunazirusha sana. Kwa hiyo tukizungumza hatuzungumzi uzungu.
Tunazirusha.
Tukiwalisha watu huko nje uzungu wanaweza wakatudharau.
Nakusudia kwamba utaalamu.
Turudi hapa sasa. Yes. Mtu aliyopitia magumu katika hizo tunazosema complex trauma, shida, kwa vile yeye hakupata help, moyo wa kusaidia wengine hana. Kwa hiyo hali hii inapelekea ubinafsi wa kiwango cha juu, na ukiwa mbinafsi wa kiwango cha juu utajitizama wewe tu, na ukijitizama wewe utakuwa una roho mbaya, na ukiwa una roho mbaya huna wa kumbagua wa kumfanyia. Unaweza ukawafanyia wako, ukawafanyia wa wenzako. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo matokeo yake ndo hayo. Kwa hiyo ninachokusudia kusema, na moja pale sikusema tu, lakini moja miongoni mwa athari za watu hawa pia na roho zao zinakuwa mbaya, kwa sababu wakati mwingine wanapata hata ile changamoto ile schizoid. Schizoid ni ile personality disorder ambayo mtu anakuwa socially detached, anajitenga sana. Ushawahi kusikia kwamba wifi yangu yule hapendi watu, hata akienda
Hapendi somo.
Mwenye kujichanganya yule.
harusini anajitenga huko, salamu aleikum, alaikum salam, basi jeuri. Sio jeuri maskini. Rudi muulize wifi yako alilelewa vipi, alikuwa vipi, yalimkumba mambo gani?
Yeah.
Naam.
Sawa.
Naam. Mwalimu Hassan, tukiendelea kuna baadhi ya wanawake ukiona nje wanavutia, warembo, wazuri, lakini
Aha. Funguka.
Hey!
enda nyumbani kwake.
Wapo hao.
Ukimwona nje nzi hamtui, lakini nenda nyumbani kwake kama
Yeah. Yes. Sasa hiyo ni
Anang'ara nje.
ya hii.
hii inakuwa ni tabia ya vile mtoto alivyokuzwa. Mfano mtoto mdogo toka yuko mdogo mwenyewe ikafika jioni ukakikosha vizuri, ukakisuka vizuri, kikavaa viatu vizuri, shungi lako ile uchafu ukampigia pasi, anaona yale mambo, sio? Believe me or not, hali ile ndio atakayokuwa maisha yake yote,
Sawa sawa.
kwa sababu mwalimu wa mwanzo ni mama.
Ni mama
Sasa wewe unasema kwamba ukiona kwake mchafu usipate tabu, kama mamake mwai kamtembelee tu, kama yuko hai kamsalimie tu mama
au mlezi wake alomlea.
Hiyo bwana nitafanya kwa vitendo.
au mlezi kamsalimie tu,
Nitakuletea majibu wiki inokuja inshallah.
kamsalimie tu. Ndivyo alivyokuzwa nyumbani. Sema sasa Mwenyezi Mungu amejalia, pamoja na mambo yote hayo, kuna watu wana self discipline toka wako wadogo.
Wana kinyaa. Unajua zile temperament, zile tabia nne tulizosema, watu wengine wazoea kimaumbile. Kwa mfano melancholic. Melancholic wanapenda usafi kila maeneo yao. Inawezekana wao wakawa hivyo. Lakini watoto kama wanaolelewa na wazee wenye wasiwasi wasiwasi pia, nao pia kiwango chao cha usafi ni maradhi, lakini na wao kiwango chao cha usafi kinakuwa kiko juu zaidi.
Kidogo.
Sasa hii inategemea vipi anavyosimamiwa mtoto. Ukimwa hasa watu wanaongoza hivyo, watu wanaopata permissive parenting, malezi ya deko, kila kitu afanye mama. Mama, mimi sitaki kuosha vyombo, atakosha mama.
Alale.
Wapo hao.
Alale.
Ah, kwani dada wa kazi anafanya kazi gani? Kwa sababu kila unachokifanya kinaganda katika subconscious mind toka huko mdogo huko, hata yale matatizo niliyoyasema, kwa sababu unaweza kuuliza, kwa nini Mwalimu Hassan mtu tabu kapata udogoni halafu ukubwani tena hata kama na maisha mazuri hayakumbuke? Ndio, kuna vitu viwili.
Aendelee na zoezi hizo.
Kuna kitu kinaitwa conscious mind na kuna kitu kinaitwa subconscious mind. Conscious mind ni ule wakati unafanyiwa mambo yale. Subconscious mind mambo yale yashapita, lakini bado yanaganda kwenye kichwa chako kiasi ambacho yanaathiri mfumo wako wote wa hisia, akili na tabia zako. Kwa na hapa ndo vile vile unawezekana ulikuwa ukifundishwa vizuri tu, lakini baadaye yale mambo ukakuwa nayo na ukawa mama mwema tu, mzuri tu.
Ndio. Sawa.
Naam.
Biasha kazungumzia swala la kidogo la hali si nzuri, uchafu kidogo. Nataka tuone uhusiano huu uliokuwepo baina ya, kuna uhusiano baina ya uvivu na uchafu kidogo.
Wa. Uhusiano tena hao twins, watoto mapacha, baba mmoja
Mama mmoja.
Uvivu na uchafu.
mama. Na kama familia mbali basi mjomba kwa shangazi. Yaani wanaweza kuoana hao kama mwanamke na mwanamume.
Sasa kama hii nyumba inakuwa wote wako hivi inakuwaje?
Kitalika. Chakula kitalika au maji.
Hiyo nyumba inakuwaje?
Yes, kwa sababu uchafu na uvivu uko sawa, kwa sababu ili uwe msafi ujitume.
Rejea tena.
Biasha, ili uwe msafi ujitume,
Ili msafi ujitume.
Washasikia.
kwa sababu umesuka nywele vizuri tu, au sio? Umeenda harusini, umependeza, lakini
Umetia rangi ya mdomo.
Umetia ji.
hiyo nywele hizo inatafika wakati zifumuliwe.
Hapo sasa.
Koshwe.
Sasa ikoshwe. Sasa unataka nifumue na uvivu, lakini vipi? Sasa zijachafuka.
Wiki ya tatu.
Wiki tatu nywele zinakaa, lakini mwenyewe tukizitizama, nikizitizama imekansuka vizuri, hazina shida.
Mwezi na nusu.
Sasa wewe nywele
Hizi kuna kitu wana spray siku hizi.
hizi zisinuke, hakuna, kwa sababu zinaganda, kwa hiyo zinakuja kufanya ukoko ndani, hata kama unatia kitu kile.
Zinakaa vizuri.
Kwa vyovyote vile, ukiwa mvivu hata ufumuaji wa nywele unakuwa shida, lakini ukiwa mvivu hata kusuka ndio nikae muda wote nsuke,
Unafuga.
Kwa unafumua.
tena nje napata tabu mimi tena nije kuzifumua. Yani asili ni uvivu, hatimaye unaweza ukawa mchafu. Lakini hata process ya kufua nayo ni process. Uchukue mi bedsheet hivi ufanye. Kwa hiyo mtu akuta mtu anahisi nikitandika kila siku bedsheet jingine itabidi nifue. Chombo hicho unaweza ukapigwa wiki.
Na mapazia ya siku hizi, Asha atasema yeye, na mapazia ya siku hizi. Siku hizi Mwalimu Hassan kuna pazia kama nini lile turubale au ni jamvi lile.
Kwa uzito.
Linakaa mwaka liko dirishani.
Sasa huo ni usafi wa mazingira tu, lakini kuna usafi wa mwili.
Hapo sasa
Achana na sehemu hicho kichwani. Kuna kama utakuwa mvivu, si hanioni mtu, mke wangu kishanzoea, mume wangu kishanzoea, sasa tena inakuwa kama msitu wa ngezi na jozani.
atakimbiwa.
Bali na
Sina haja kwenda deep.
Si Mwalimu Hassan atakimbiwa.
Inakuwa ni ngezi kabisa. Sasa ni shida. Lakini hata kuoga kwa siku tutaka at least mwanamume mara mbili, lakini mwanamke al-aqali min al-qalili, uchache wa uchache, basi upate mara tatu. Lakini vile vile na uwe na nguo zako mwenyewe hizo hizo. Maana nikisema hivyo wengine watasema wanatununulia hizo hizo
hizo hizo kwenye sanduku
Alizokuwa nazo alizotiliwa ndani ya nini sanduku hizo hizo
hizo za kuvunia mwani hizo hizo,
au jamaa zangu wanaita nini mbanjo.
yes, lakini hizo hizo ziwe. Na sasa hivi mambo yameongezeka, kuna zisabuni hizi, kuna vitu mbalimbali ukitia zile nguo zinanukia.
safi,
Wanaume tunapenda manukato na ni sehemu ya uchawi kwa wanawake kwetu. Kwa hiyo ninachokusudia kusema kwamba usafi ni kitu muhimu, lakini huwezi kuwa msafi ukiwa mvivu.
mvivu.
Na uvivu nao ni process na ni tabia mbaya inatoka, ila inarekebi,
Wale wanaoitwa bata kwa kumwaga maji, wale watakuwa na tatizo
Shika.
yani kumwaga, wanapenda kumwaga maji ndani.
muda wote wanakoga.
Sasa yes, na hapa tanbihi, hapa nataka nitoe tanbihi.
Kuna wasiwasi au?
Usafi ni afya, si ndio?
Ndio.
Lakini ukimuona mtu msafi excessively, mfano kafagia, kapita mtu tu mshachafua, karudi tena, sasa huo si usafi, ni obsessive compulsive
Michano.
Ugonjwa
disorder. Hilo ni tatizo la wasiwasi.
wa
Asili yake inaweza ikawa that is genetic issues la urithi, lakini inaweza ikawa vile vile ile tatizo la kisaikolojia. Mfano, tunarudi sasa vile vile katika traumatic complex au complex trauma. Wazazi ambao walikuwa wakitumia nguvu, kisha fagia, ndio umefagia nini hapo?
Hebu hapa jitakata.
Fagia tena. Umeelewa vizuri eh? Ndio umefagia nini? Fagia tena. Amefanya jambo halafu ukamrejesha na kumrejesha, kwa anakuja kufanya repetitively, si hali ya kawaida. Sasa ushamtoa katika daraja ya kawaida, umempeleka daraja la maradhi, obsessive compulsive personality disorder.
disorder.
Madhara hayo sasa.
Sawa.
Mwalimu Hassan pale Salu aligusia uvivu, alisema uvivu wa kizungu. Mwangu leo hebu nunua chipsi tupike kila kitu mashallah, mume anajitahidi, ameweka kwenye friji store, ukikuta mchele, unga, sukari, yani kila kitu, vitoweo tena havisemeki.
Na ndani mmejaa vyakula,
Kwa nakwambia mwangu, hebu nunua chipsi au biriani. Je, hili nalo unalizungumziaje?
Hilo kwanza si tatizo hata kidogo, kwa sababu kuna siku mtu anaamka hayuko vizuri, mume wangu ninunulie chipsi, ninunulie biriani, una uwezo nunua, but isiwe hiyo ndiyo desturi.
Si tatizo.
tabia
Ikiwa hiyo ndiyo desturi ni tatizo, kwa sababu yeye amenunua vitu manake vile ndani vitumike, sio?
Vitumike leo.
Kwa hiyo wewe ukifanya hivyo ndio desturi yako, pengine kwa mwezi mara moja tu ufanye hivyo, lakini siwe au weekend mmeamua mnaweza mkafanya hivyo, lakini vinginevyo manake hiyo ndio ule uvivu tulio sema. Na kila siku nasema wanaume tunapenda zaidi kupikiwa na wake zetu, na si kupikiwa tu ovyo ovyo, kupikiwa vyakula vilivyo vizuri.
kweli kweli.
Kwa hiyo sasa kama wewe utasema sijui chipsi chipsi chipsi, akipata mtu wa kumpikia vizuri, wewe utabaki na vichipsi vyako hivyo vya kioksi, kuna mwenzio ataenda kumpikia
Biriani na vichipsi
Na ndo atakuletea kila siku
mahanjumati,
ujaze
hasa.
uje kulalamika bure.
tumbo.
Kwa hiyo
Sio unamwambia usipike leo, usiwe na wasiwasi, nitakuletea tu chips kuku.
hiyo pia nayo ipo, tunafanya wakati mwingine sisi tunafanya maana leo
Ndio.
Si ushapata kwingine ulikopikiwa, unakopikiwa?
wakati mwingine unawaambia watu kwamba leo jamani, mpumzike tukanunue chakula kidogo, una kibinadamu, lakini tena wasizoee.
Binadamu.
Isiwe kawaida
Bana, wewe unatoka hiyo leo vipi utatuletea biriani ya jana? Hakuna. Manake mtu asome maisha yote yote, asisome. Manake ikiwa hivyo, kuna sample za watu wanakuja kukaa rohoni baadaye, kuna kupata, kuna na kukosa katika maisha.
Au unasikia kila siku tunakula vyakula vya Ramadhani tu.
Naam.
Unavijua vyakula vya Ramadhani?
Ndizi, mihogo.
Nini ndio
Muhogo, ndizi, majimbi. Sawa, kuna wanaume wanajitahidi sana wakati mwingine kuhudumia ndoa zao, mafamilia zao, lakini wanakuwa wasimbuliaji na wanasema maneno mengi kuhusiana na labda kwa yule mwanamke. Akumbuke tu msikilizaji kwamba tunazungumza tabia zisizo za kawaida.
za kawaida katika ndoa.
Hebu tuliguse na hilo.
Yes, tabia ya masimulizi ni impact vile vile ya nini ile malezi huko mtu anakotoka, aidha mzazi wake au yeye mwenyewe alikutana na maswala kama hayo, au wakati mwingine ni udhaifu wa ile roho, sio? Lakini mwanamme shababi kabisa anayejiamini na anajua majukumu yake hawezi kumsimbulia mwanamke hata siku moja.
Sawa.
Na wanawake pamoja, bora umwambie mi sina, anaweza akavumilia. Mwanamke anapata maumivu makali sana anapopata mwanamme msimbuliaji, kwa sababu kinachompa maumivu ni nini? Huyu ndio mbona wajibu wake mie kunishughulikia, anishughulikie nani? Mbona ananisimbulia? Basi bora uwe mbahili kidogo, sio? Ule umepata hujampa, leo umempiga chenga hivi, kuliko kumsimbulia. Kumsimbulia wakati mwingine kunamfanya, ina maana mimi nimetoka nyumbani kwetu, siwe nilikuwa sili, nilikuwa sihudumiwi, mbona ananifanyia hivi?
Ndio.
Sasa mambo unamsimbulia mtu alopitia maisha magumu huko, huyo ndo utampa donda kabisa, na ndoa hiyo haiwezi kusimama.
Unatengeneza uadui mkubwa unatengeneza.
Kwa hiyo ni wasihi sana wanaume wenzangu, unapohudumikia familia ni ibada, lakini ibada inayoambatana na masimbulizi, ibada hiyo Mwenyezi Mungu anaifanya habaa manthura, Inakuwa mavumbi matupu, sio?
Kabisa.
Kwa hiyo tujitahidi na tuachane na tabia hiyo.
Au wengine huja hapa pengine kanunua mchele kilo 5 na familia haina watu wengi, siku mbili tayari mchele umemaliza. He, mchele nimenunua juzi mke wangu tayari ushamaliza.
Hilo nalo wako natural. Kuna wanawake extravagant, wabadhirifu, watu wa israfu.
Hao.
Sasa hiyo nayo si nzuri, ila sasa taka kuzungumza mada za mbele huko, hata hii ipo spiritual, kidini kabisa. Mume unaponunua vitu, let's say umenunua sukari kilo 20, mchele kilo 50, unampa mwanamke, unamwambia kilo 10 hizi, kama utaamua kuwapa jamaa, ndugu na marafiki, basi hizo we wape. Hii unaisafisha nafsi yake na kuchukua vitu pasi na kuviiba ama bila ridhaa yako.
Kaja bibi, kaja shangazi.
Hiyo maanake ukifanya hivyo pia utatengeneza mapenzi na kuisafisha.
Ndio. Ndio.
Hata kama mkeo ametokea katika maisha ya ajabu, unaisafisha nafsi yake. Kilo 10 hizi na ndo hisabu hizo za kiroho vile vile, the more utakavyotoa the more utakavyopata, na unaitakasa familia na hasadi na kila aina ya uchoyo.
Ndivyo anavyopata
Mpe kabisa hiki, jamaa zako akija wape, utakuwa umesafisha vitu vizuri.
Yule mwanamume anayeweka vitu vyote anavyonunua, anaweka store vyote store.
Yeah.
Yeye asubuhi akitoka, yeye ndo anafungua kukisia nyanya ngapi, biringanyi ngapi, robo ya mchele, si mnanielewa vizuri?
Tungule. Ndio ubaidi wa.
Wapo hawa. Huyu vipi?
Ni tatizo nalo ni la roho tu, la roho yana ubaya wa roho, yes.
La akili au Mbaya, roho mbaya.
Lakini ukiwa unajua uroho mbaya ni changamoto ya afya ya akili pia. Uchoyo, uroho mbaya, agubu, fitina, zote hizo ni impact.
Na hapo sana ukishampimia kibaba kimoja, mambo ametokea mgeni, mume
Hatambui.
Tatizo ni udhaifu wa roho.
keshafunga, katokea mgeni sasa uweze hata kuongeza
Na mtu ukimwona tabia hiyo hatoishia hapo, atakuwa na tabia nyingi nyingine za ajabu.
Sawa.
Naam.
Kuna ujumbe hapa umekuja, anasema yule mwanamume ambaye yeye yuko smart, yuko vizuri, unamuona nje, lakini mkewe ukimuona kama kadondoka jana, yani kwenye tawi la muembe.
Sasa hiyo kuna kitu tunaita incompatibility. Manake mke na mume kutorandana, kwa sababu wakati mwingine tunaoana lakini tuna tabia tofauti na malezi tofauti. Sasa mwanamume anaweza kumsaidia mkewe. Jenga picha, wewe unamtaka mke wa aina gani, au sio?
Sawa sawa.
Lakini mwanamke anang'ara kwa nini?
Au hiyo pia vice versa.
Si kwa mapambo? Inawezekana wewe unajipamba wewe tu, unakupendeza wewe, humnunulii yeye yule.
Iko vice versa pia.
Vice versa pia. Unajua hii dunia tunapojaribu kutunyoshea kidole mtu mmoja, na mimi ndio maana nadhani wasikilizaji wetu wanavutika sana na vipindi hivi tunavyovifanya, kwa sababu sijikiti katika jinsia fulani kuikandamiza.
duara.
I'm neutral. Na hiyo ndio hekima za ualimu.
Ndio.
Ningekuwa na wakandamiza, na wengi tunaohubiri masuala haya ya kindoa, na zaidi katika watu viongozi wa dini, yani mwanamke mbaya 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 mbaya, hakuna. Kuna changamoto zetu sisi wanaume, lakini kuna changamoto nyingi za kina mama.
Ndio.
Naam.
Ustawi wa ndoa dume. Ustawi wa ndoa dume.
Sasa nimecheka, nimekumbuka yule aliyejenga kibanda nje.
Nani? Umemkumbuka? We hatari. Kuna watu wengine ndio wao unasema wao wagonjwa wa akili yani. Sio kama watu wako mental.
Na
Kuna Mwalimu Hassan, kuna dalili ambazo haya yote wanayopitia wanandoa tunayozungumza, hiyo imekuwa ndo kuonesha kwamba wanandoa hao wameanza kuchokana.
asante sana. Kuchoka, kuna vitu viwili. Kuna matendo anayofanyiwa mtu typically utaona kwamba haya watu sasa wamechokana. Lakini kuna matendo inawezekana ni tafsiri, perception ya mtu. Mbele huko Sheikh Saleh utakuja kufanya mada inaitwa thought disorder. Utakuja kutizama aina mbalimbali za fikra za watu, delusion na nyingine nyingine tu nyingi kabisa, perception mbalimbali. Sasa tutizame mikondo yote miwili. Mfano, kuna mtu imefika wakati katika mahusiano alikuwa anakuheshimu kupindukia, lakini kapita hakuheshimu tena. Amua unaloamua, manake huko kuelekea kuchokana.
Kachoka.
Pengine mtu alikuwa anaridhika na wewe hichi kidogo, basi tuende mwisho ikafika Haridhiki na wewe, unachukua jitihada, maanake huko anaelekea kuchokana. Lakini kukutishia talaka za mara kwa mara na kukudhalilisha kwa watu tena kwa muda mrefu, hata suluhu zimepita bado wanaendelea, maanake huko ni kuchokana. Hiyo moja. Lakini kuna kuchokana kwengine, ni imani yako tu kwamba mume huyu mie hanipendi, kila unalofanyiwa silo. Kuna watu wana imani kwamba mume anapooa yeye kamchoka, hapendwi tena, ambalo hiyo sio kweli.
Hapendwi tena, anajiona akishachuja,
Anajua kishachuja, tafuta wengine, wao ndo wenye jua kutumia, wao ndo
Tatizo la akili.
wanaenda kuchukua
wanofanya hivi. Na sisi tulopata madaraka wakati mwingine tunapoamua kusema kwamba tunataka kuongeza,
kuoa,
Si ana pesa siku hizi.
tunapata vikwazo hivyo sana.
kaongezwa cheo.
Ana kiasi. Mie sie. Kiasi tulikuwa maskini pamoja hapa na hivi na itari. Lakini je, unajiuliza kwani nilivyokuwa mnyonge ningekuwa naweza kutenda uadilifu? Siwezi. Sasa nafanya biashara na chochote, napata chochote kitu sini. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine ni mentality, ni perception yao, ni delusion yao tu ya kuwa false belief kwamba mimi huyu kanichoka, lakini kiuhalisia anawezekana kwamba hajachoka. Na haya yote narejea tena, yanahitajika sana tuwatumie wataalamu wa afya ya akili, wa makansela watusaidie. Lakini jamii, sisemi iko hali mbaya, lakini huko mbele tunaweza tukafikia huko.
Kuwa hali duni.
Ndio.
Tunaona kwamba labda wanandoa kwa maisha yao mazuri, labda ndo tunaona ndoa inastawi na nawiri kweli kweli, lakini mkiwa mmechoka, yani pangu pakavu kama akina sisi, labda ndoa ndo inawezekana ikawa ni chanzo cha migogoro.
Hapana. Wakati mwingine ndoa ni kuridhiana, lakini wakati mwingine ndoa ni mtu, na ni si wakati mwingine, wakati wote ajue haki zake, haki za mwenzio, wajibu wake, wajibu wa mwenzio.
Sawa sawa.
Kipato wakati mwingine hakina nafasi kubwa sana katika kutengeneza mapenzi ya dhati, na ndio maana kuna dhana ya kukinaiana, na ndio maana kuna dhana ya kusaidiana, na ndio maana kuna dhana ya kushirikiana na kuweka umoja. Hayo yote ndio anaweza kutatua shida. Na pengine huyo anayekulalamikia maisha magumu, pengine kwao katoka vile vile. Wakati mwingine mtu anatoka maisha magumu, lakini anakuambia kwamba mimi maisha yashantosha, kila siku wali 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 wali, usiku siku nyingine tunarejea huo huo, asubuhi boflo, lakini rudi nyumbani kwao.
Sitaki narudi kwetu.
Pengine huyo mama anakuja kuchukua unga kwa mwanawe, kuonesha hata nyumbani hali ya maisha ni ngumu. Umeelewa vizuri? Lakini haya yanahitaji mafunzo ya kimalezi, maadili na hofu ya Mungu.
Sawa.
Naam.
Mwalimu Hassan, hebu kuna msemo unasema ndoa ni mwanamke. Hebu tu
Ndoa?
ndoa ni mwanamke
Ndio.
Kweli?
kivipi?
Yes, tukisema ndoa ni mwanamke yani mwanamume ni rais. Au sio?
Mwanamume ni rais.
I'm a president.
Lakini kwa serikali za Zanzibar mwanamume ni rais, mke sawa sawa na cheo cha makamo wa pili.
Rais.
Makamo anatizama overall day to day government activities, au sio? Siku hadi siku, au sio? Na mipango yote ya chini huku inaenda, mipangilio yote ya chini inaenda kwa mzee mwenyewe, anaamua.
Na mipangilio.
Na yeye ndio discipline officer, na yeye ndiye ambaye anaire. Kwa hiyo family provider ni baba,
Presidentor.
discipline of the family, nidhamu ni baba, lakini welfare, ustawi wa familia kuanzia baba mpaka watoto, na yeye mwenyewe ni mama mwenyewe. Kwa hiyo baba ukimuona ana shine huko, ukisema mkurugenzi leo kapendeza, manake mama Samira amefanya kazi nzuri.
Kafanya kazi yake.
Kinyume chake, mkurugenzi lile koti ndo kavaa vipi?
Welfare. Ndo huyo aloshuka kwenye tawi la muembe huyo.
Mama Samira hatoboi, lawama zitamuhusu. Umeelewa vizuri eh? Lakini vile vile katika ustawi wa watoto, baba akiwa hanunui nguo, hawalipii ada, tatizo ni la baba, kashindwa ku take part as a provider, kama ni mhudumu, mtoaji. Lakini baba akitoa, mtoto sijui hendi skuli, mtoto sijui mchafu, sasa hapo mama hatoboi. Kwa nini? Inawezekana akashindwa mama kusimamia vizuri, basi apeleke ripoti kwa nani?
Kwa baba.
Baba.
Baba kuna A, kuna B, kuna C, ataitwa yule mtoto. Tena si kwa vitisho sana, si busara watoto kuwazoesha vitisho, lakini ikishindikana, wakati mwingine baba yake mkwara.
Sawa. Na Mwalimu Hassan, tukiendelea na ni sahihi kuna baadhi ya wanandoa wanakuwa wanachunguzana kupita kiasi. Hii ni sawa?
Kuchunguzana kupita kiasi ndio ile tuambia ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathira min adh-dhanni, au sio?
Ndoa
Inna ba'dha dhanni ithm, tunakataza wala tajasasu. Mwenyezi Mungu hakukataza watu wasichunguzane. Mwenyezi Mungu alikataza watu kukithirisha sana kuchunguza. Unapokithirisha sana kuchunguza, unaleta uongo. Unapochunguza sana, mbali ya kuleta uongo, unatengeneza mistrustship, kutomwamini mtu. Unapochunguza sana, manake itakufikia wakati kutomwamini mwenzio katika masuala kile. Kwa hiyo kuchunguza sana haipendezi, ila si vibaya kumfuatilia mtu. Akikwambia jambo basi nani inapendeza vile vile. Akikwambia mtu kitu kwambia wewe muongo, muamini, mfuatilie, muongo muongoze tu, kuna siku atakwama tu huyo. Lakini kumchunguza mtu kupindukia, na changamoto nyingi za ndoa, uwivu, magubu, inapelekea hivyo. Na kwa taarifa siri biashara, umeniuliza wewe, asisikie mtu huko nje. Watu wanochunguza kupindu na nyie mzibe
Subiri tuzime redio.
Fundi mitambo azime kidogo.
masikio, wasikilizaji wetu hawasikii vizuri. Watu wanokithirisha kuchunguza kila kitu wana disorder mentally, wana changamoto ya tabia na afya ya akili, kwa sababu ukitizama watu wenye borderline wana tabia hiyo, watu wenye mood swing wana tabia hiyo, watu wenye schizotype personality disorder wana tabia hiyo, avoidant personality disorder wana tabia hiyo, histrionic personality disorder wana tabia hiyo.
Sema vizuri Mwalimu Hassan, wana tatizo la akili.
Wale watu wa kuhitaji too much attention, naumwa mwenzio, mimi niko kazini, atamtuma mtu mtizame, yupo kazini huyo. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo disorder zote unazoziona, yes, hata rafiki zetu obsessive, watu wa kuripiti matukio na
Au kaweka askari kazini wanamchunguza.
Au kuna wengine hata kama hajatumwa na mume au mke, ana jirani yake, memwona mumeo kampakia fulani.
matukio.
Hiyo tabia yake mbovu huyo.
Sasa huo inaingia daraja jingine la umbea na
Wengine.
Tena umbea wenyewe hauna fedha, wa bure.
chokochoko na fitina. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo yote hiyo ina, na vile vile tukirejea nyuma pale, ukimwona mtu vile vile anachunguza sana, ndio wale wanao feel insecure eh? Ni watu ambao wanakosa amani na imani, kuamini na hilo ni tatizo. Tukijichunguza vizuri kwa haya nayo yasema, manake tunahitaji zaidi madarasa ya kutosha ya kuweza kupata utulivu wa akili, hisia na tabia zetu.
Twende haraka haraka Mwalimu Hassani, haya yote na katika awamu hizi ama zama hizi siku hizi, tofauti na zama za mababu zetu, mabibi zetu, hivi sisi wanawake tunakosea wapi? Maana naona ndoa nyingi miaka hii na migogoro zinavunjika. Mtoto mdogo ana miaka 20 unaambiwa huyu ana cheo cha tatu hivi sasa au cheo cha pili, pengine hajapata hata mtoto mmoja au mtoto mmoja kazaa ndoa ya kwanza. Hii yani hapa
Yes.
Watoto watatu kila mmoja na baba yake au wanne.
hebu tunakosea wapi?
Tunapokosea kuna internal factor and external factor. External zile za nje ni makuzi, malezi. Wakati mwingine wewe Asha utakuwa umelelewa vizuri, lakini aina ya mume uliyempata ana shida, hutoboi.
Sio.
Pia unaweza kupata mashaka sometimes, sio? Lakini kuna internal factors, tabia zako wewe mwenyewe binafsi. Mwanamume kama ataishi na mke ambaye hana utiifu, maana ndoa hiyo haiwezi kusimama vizuri. Na utiifu ni kujishusha, na utiifu ni kumsikiliza mtu. Mtu unamwambia basi tena nitasema. Ndio tunavyoambiwa. Yes.
Wewe anataka vita huyo.
Ukisema nitasema, mwanamume hayasema, ushamkera ujue, hata kama hakwambii. Na yule itamfanya awe nayo kichwani siku nyingi, na ndio pale utapata kwamba akija humu ndani na masimu yake tu. Je, wewe ambaye sio simu unapata muda wa kuzungumza naye vizuri? Hatupendi tafrani kiasi hicho chochote. Lakini tatizo jingine, wakati mwingine kinaya. Watu wa sasa hivi hawajakinai sana. Kila kinachoingia kizuri anataka, kikubwa anataka, kinini anataka. Hii wakati mwingine uwezo wa mwanamume unakuwa mdogo. Pamoja natambua uwepo wa wanaume wabahili.
Waambie wasikie.
Natambua uwepo wa wanaume wabahili. Hao siwazungumzii. Nazungumzia wale wanaojitahidi lakini mtu hatosheki na kile ambacho tayari anacho. Kwa hiyo hapa na mwisho kabisa, unajua ndoa ni ibada.
Na ibada ina miongozo yake, ina taratibu zake. Wanawake wengi sasa wakifika darasa la 4, la 5, la 6 wana focus shule. Elimu ya dini inakuwa shida. Sasa kama elimu ya dini inakuwa shida, wakati mwingine hata kuchunga haki za mume inakuwa nayo ni shida.
Kwa sababu hamjui
Na hiyo ni vice versa. Ungeniambia mwanamume ningejibu kwa mwanamume. Umeniambia wanawake tunakosea wapi? Tukifanya haya yote
ijayo utajibu kwa wanaume.
Wanaume
yes.
tumezungumzia tabia za wanandoa zisizo za kawaida. Leo ilikuwa ni sehemu ya 8. Mimi mtangazaji wako jina langu Asha Haji, sambamba na mwenzangu Salum Othman, mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee Mwalimu Hassan Ibrahim, mpiga picha wetu Ali Ami Hassan almaruf Ali Shah.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.